Muda mfupi baada ya Sheikh Abdulrazaki kufanikiwa kufunga ndoa na Diva the Boss, aliwahi kuzungumza na moja kati ya chombo cha habari cha mtandaoni na akaahidi kwamba tatizo la Diva the Boss kutokunasa ujauzito inawezekana likakoma zaidi mwaka huu, na inshallah mwaka huu hapa 2022 basi inawezekana Diva the Boss akaitwa mama, kwa maana ya kupata mtoto wake wa kumzaa yeye, kwa mujibu wa ambacho aliwahi kukizungumza Sheikh Abdulrazak akifanya mazungumzo na moja kati ya chombo cha habari cha mtandaoni. Tarehe 23 ya mwezi wa 6 imekuja stories ya Diva the Boss kuharibu ujauzito wake, story ambayo imetrend kwenye mitandao ya kijamii kwa kiwango kikubwa kuliko kawaida. So kuna baadhi ya watu wameenda mbali sana na kuzungumza, kuoanisha mambo mengi sana. Miongoni mwa watu ambao wameweza kuzungumza kupitia kwenye mitandao ya kijamii ni dada wa taifa Mange Kimambi, katika sehemu ya chapisho ambalo amelichapisha kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So Mange Kimambi ameandika ujumbe mrefu sana baada ya Diva the Boss kuposti kwenye mtandao wake wa kijamii. Anasema, niliongezeka mwili sana kwa kasi sababu nilikuwa na ujauzito na umetoka. Nilipima na majibu yalikuja. Anasema niliangalia zaidi ya mara 10 na nikalia. Nikaomba miujiza tu ili ikae siku miezi nipate mtoto wangu. Nafikiri maumivu yake anasema siwezi elezea, na ni vile nimemwambia Mungu asante na naendelea na kazi zangu, ila anasema sio kama moyoni niko na furaha. I really wanted that baby. Leo nimelia sana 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 sana, na jana nimelia sana sana sana, lakini nikafuta machozi nikasema Mungu asante. Kama kuna mtu anahisi sitamani watoto, natamani sana, napenda sana, ila ndio hivyo, na hapa nina maumivu moyoni ya kupoteza ujauzito huo, lakini mtu hawezi jua moyoni mwangu. Nimeomba sana usiku, ila ndio hivyo, Mungu yeye anapanga. By the way, huu ulikuwa ni ujumbe wa Diva the Boss kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ujumbe ambao umemuibua dada wa taifa Mange Kimambi na kuja kumshushia kichambo kizito kwelikweli Diva pamoja na mumewe Sheikh Abdulrazak. Naomba nikupitishe katika chapisho ambalo dada wa taifa Mange Kimambi amelizungumza. Anasema kwanza fanya kuswipe, yani zile posti alikuwa ameweka mbili. Matapeli wawili wamekutana. Mume aliahidi kabla ya mwaka hujaisha mke atakuwa na mtoto. Sasa mwaka ndo huo unayoyoma, wameona waje na story kuwa mimba ilipatikana ikatoka ili wanawake waamini anaweza kutibu ugumba. Utapeli wa Dr. Mwaka kuzalisha wanawake unarudi kivingine. Kumbukeni kuwa aliyemuumbua Dr. Mwaka na kuiua biashara yake ya kutapeli wanawake ni mimi. Nilimkalia kooni hadi serikali ikaingilia kati. Hakuna watu ambao ni rahisi kuwatapeli kama wanawake wanaotafuta watoto. Mange anaendelea kuandika, anasema hakuna mtu evil kama mtu anayetapeli wanawake wanaotafuta watoto. Na mwisho wa wawili watajichanga na hata kukopa watakopa. Wataenda South Africa kimya kimya, watafanya IVF, then watakuja kutangaza kuwa mganga ndo kamtibu, kumbe ni mimba ya IVF. Na wanawake wenye matatizo ya kuzaa bila kujua ukweli watafurika kutibiwa na Sheikh Abdulrazak. Mange Kimambi anaendelea kuandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram ambako anasema, nawahakikishia hakuna mimba iliyoingia wala iliyotokea hapo. Kinachoendelea hapo ni master plan ya kutapeli wanawake wenye matatizo ya uzazi. Angalieni mchezo utakavyokwenda. Hawa ni two of a kind, yani wanaendana. Mmoja alikuwa desperate kuolewa, mwingine yuko desperate kukuza jina lake kwenye sekta ya uganga, na akafocus mno kwenye kuwatapeli wanawake kuwa anaweza kuwatibu wakaolewa au kupata watoto just evil, ameandika dada wa taifa Mange Kimambi kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So far so good. Hiyo ni stories ambayo inamhusisha dada wa taifa Mange Kimambi. Na kama haitoshi, Mange ameonekana kumind kinoma Diva the Boss, ambaye kuna baadhi ya videos ambazo zinamuonesha Diva akiwa analia, unamwona, na I say Diva alikuwa analia, unamuonea hadi huruma mpaka vichozi vya kinafiki vimemtoka, kwa mujibu wa dada wa taifa Mange Kimambi kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So ile story imeenda viral kwelikweli, yani kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na kuna baadhi ya watu ambao wameonekana kuweza kutoa maoni yao katika sehemu ya kile ambacho kinaonekana. Baada ya hiki ambacho kimezungumzwa, watu walikuwa wanasubiri kuona nini ambacho pengine Sheikh Abdulrazak pamoja na Diva wanaweza wakakizungumza. Lakini posti ambayo imechapishwa na Sheikh Abdulrazak anasema muda unaoutumia kwenye maombi huwa haupotei, maana yake huwa unakuja kama kulipa na kuweza kutolea mrejesho mzuri zaidi na mambo mengine ambayo yanaonekana kuweza kuendelea zaidi.
Kosa kubwa la kiume ni kumpa fursa mwanaume mwenzako kumfurahisha na kumhudumia mwanamke wako. Nguvu halisi ya mwanaume inapimwa kwa ukubwa wa tabasamu la mwanamke wake na jinsi anamjali na kumhudumia. The real power of a man is in the size of the smile of the woman. Anasema he belongs to you. Unakubaliana na chapisho ambalo ameliandika Diva the Boss na chapisho ambalo ameliandika dada wa taifa Mange Kimambi akisema kwamba inawezekana hii ikawa ni plan kati ya Diva the Boss pamoja na mumeo Sheikh Abdulrazak ya kutaka kuweza watapeli kama ambavyo amezungumza kupitia katika mtandao wa kijamii. Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.